Tena tuelekee sasa kule mkoani Songwe ambapo zaidi ya watu 1400 kutoka katika kata tano na vijiji mbalimbali vya halmashauri ya Mbozi katika mkoa huo wamepatiwa matibabu ya macho kutokana na huduma ya kliniki tembezi iliyoanzishwa na mkurugenzi wa halmashauri hiyo. Kati ya wananchi hao 109 wamepewa rufaa kwa matibabu zaidi, kama anavyotueleza Rose Magwe.
Ukiachilia mbali idadi hiyo ya watu kupata matibabu ya macho, bado uhitaji wa huduma umeonekana kuwa mkubwa kwa wananchi wa vijijini, huku wengi wao wakishindwa kumudu gharama za usafiri kufika katika hospitali ya wilaya kupata huduma hiyo.
Nashukuru Mungu kwa kutuletea mkurugenzi wa hii huduma ya macho.
Nikapima macho yalikuwa yananisumbua, nikapimwa, nikapewa dawa siku 5 nitumie, nitapona.
Licha ya kujitokeza wagonjwa wengi wa macho, lakini hali hii ya tatizo la ugonjwa wa macho ni kubwa kiasi gani katika maeneo ya vijijini?
Cha kwanza ni upeo mdogo wa macho kuona ambao unatibiwa kwa miwani. Sasa kwa sababu uelewa haujaenda na umbali wa hospitali ya wilaya na umbali wa wataalamu tulipo, kiasi kwamba hawa jamii yetu haijaweza kufika maeneo ambayo tupo.
Kliniki hii tembezi ilikuwa ikitibu magonjwa mbalimbali, lakini bado uhitaji ni mkubwa. Nini kifanyike?
Kliniki yetu imefanikiwa sana na hivyo tutahitaji kuifanya kuwa ni kazi ya kudumu kuwapitia hawa wananchi wanaokuwa katika maeneo hayo mbalimbali.
Vipi kuhusu rufaa? Je, wataweza kumudu gharama?
Kwa zile rufaa ambazo zitatibiwa katika hospitali yetu ya mkoa, kuna baadhi ya wagonjwa tutagharamia sisi wenyewe. Tutawatoa vijijini kwa magari yetu ya halmashauri, watafika pale katika hospitali yetu ya mkoa, watatibiwa. Tutatafuta madaktari bingwa, wengine wako hospitali ya mkoa lakini wengine hawapo. Tutatafuta hata kama kutoka Mbeya ama mikoa mingine waweze kuwatibu hawa ndugu zetu.
Kuhudumia watu zaidi ya 6,000 ni kiwango kikubwa. Je, kuna changamoto yoyote iliyojitokeza?
Lakini pia tumebaini mambo mbalimbali, hasa uhaba wa vifaa. Kwa mfano, katika wagonjwa ambao walikuja kung'oa meno, tulikuwa hatuna kitanda cha kuwalaza wale wagonjwa ambao wanaong'olewa jino. Lakini pia tulikuwa tumebaini kwamba kile kiti cha kukaa mgonjwa anayeng'olewa jino nacho tulikuwa hatuna. Kwa hiyo tumefanya zoezi hilo kwa taabu kidogo.
Magwe, Azam News, Songwe.